Fresh.
Hivi hela kubwa ambayo umeshaimiliki ya kwako ni shilingi ngapi?
Hela kubwa? Hela nyingi. Si unajua nilitoka Simba, kwa hiyo Simba nipate hela nyingi.
Shilingi ngapi?
Sasa hela nyingi kwa bahati nzuri au bahati mbaya kwa Tanzania hivi kuweka wazi nanili zetu hizi zinakuwa sio nzuri.
Mfano kuna mtu unaweza kumuuliza hivi hela kubwa ushamiliki shilingi ngapi, ananiambia labda 200,000, 300,000.
Sasa mimi nipate hela nyingi, 200,000, 300,000. Yaani mimi nimemiliki hela nyingi ambayo katika maisha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu niliipata yote.
Na hela kubwa ambayo umeshawahi kuhonga ni shilingi ngapi?
Hela kubwa. Hela kubwa ambayo nimesha kuonga. Kwanza milioni mimi nishai kuonga hata milioni huko nafika.
Milioni?
Nimeshai kuonga hadi milioni.
Hatari.
Hatari lakini sasa tutafanyaje? Haina jinsi, ukipenda unaonga tu.
Na uliachwa ama?
Sasa kuachwa hapo.
Unaweza ukaonga hela, ukaonga milioni milioni.
Unaweza ukaonga, kwani si wapo watu wanaonga hadi magari tunawaona anaachwa.
Kuna watu wanaonga 50,000 ukimwacha anaenda kukuloga huyo.
Sasa hiyo nategemea sasa huyo wa aina gani.
Sema milioni.
Kama wewe nikikuonga hapo 50,000 utaenda kuniloga?
Yaani sio mimi, yaani wewe,
Sasa si wewe, kwani kuonga ni nani yani? Si mtu yoyote unaweza kumuonga tu. Au
yaani tuseme ushamuonga mwanamke ili uweze
mwanamke? Sababu kujeka wazi, mimi milioni nilimuonga hata mwanaume. Kwa mwanamke kuonga? Hamna, mimi sio hizo, sio pigo zangu hizo za kuonga onga.
Hata 20,000.
Kwa hiyo usije kaja ukaja kwangu kaja mimi naonga, mimi siongi.
Sio kajichanganya.
Na utasingia kwenye mfumo kabisa.
Na nguo ambayo ushawahi kununua gharama ni
Nguo mimi nanunua. Mimi nguo nanunua kwa nikikuta ambayo nimeipenda natoa tu pesa.
nguo yako bei kubwa ni shilingi ngapi?
Mwisho leo nimeletewa nguo saa mwisho, yani mwisho leo nimenunua nguo. Nguo leo zinagharimu kama nguo ambazo zote nimeletewa pale. Sijahesabu zipo ngapi lakini karibia 300,000 na.
Unapenda kudrip eh?
Napenda.
Sawa. Ulishawahi kupigana na mchezaji mwenzio labda kambini?
Hapana, mimi hapana. Mimi mpole sana. Ni mpole, sio mgomvi.
Tukimuita mchezaji atatuambia kwamba ni mpole.
Yote mwite tu. Yote. Mimi sipendi kwanza ugomvi. Sio ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja. Mimi sipendi ugomvi.
Ulishawahi kutoroka kambini kwa ajili ya kwenda kupati?
Kwenda kupati hapana, hapana. Ukifika kambini mimi nipo kambini tu. Labda ukiwa muda wa mapumziko naenda kupati, lakini muda wa kazi, muda wa kazi tu.
Ulishawahi kusingizia kitu labda unaumwa unafanya nini ili usicheze tu mechi?
Nisicheze mechi? Hapana, mimi napenda kucheza. Yaani mimi hata nikiumwa natamani nicheze. Yaani mimi napenda mpira. Ndio maana unaweza ukanikuta hata nipo mtaani nacheza mimi na sijali.
Unacheza. Chandimu.
Sio chandimu, chandimu saizi kwa sababu unacheza peku tunaogopa. Lakini zile vindondondondo zile si mechi za mtaani za hisani za nini zote zile tunaamsha kama kawaida.
Gari la ndoto yako ni gari gani?
Gari ya ndoto yangu. Sasa kwa sababu saizi ninamiliki sasa hapo sasa hivi labda kwa nataka nibadilishe labda. Labda uniambie nitaka nibadilishe. Gari ambayo nataka kubadilisha sasa hizi gari gani hizi? Ni nini? Vanguard?
Vanguard.
Vanguard na au Aria. Aria.
Unayapenda?
Aria. Nataka nitoke kwenye Crown nihamie kwenye Aria.
Umetisha eh?
Kwa sababu iko juu juu kidogo, Crown iko chini sana, kwa hiyo naweza nikatoka humo. Lakini nikisema sasa ni gari ya ndoto zangu, ninachokipata ndo hapo hapo nitakapotumia hapo hapo au nitakapobadilisha.
Kwamba Vanguard ni gari ya ndoto yako ama ni unataka tu nimekuuza ndoto yako?
Napata ni gari ya ndoto yangu? Hapana, mimi sijai kufikiria gari ya ndoto yangu. Mimi hapa ninachokipata ndo naenda kununua gari ambayo naipenda.
Na mfano sasa hivi ukipata hela nyingi sana yani, kitu gani unaweza kununua yani ambacho cha thamani unakitamani kukinunua kukimiliki?
Hizi ambacho nakitamani nikimiliki. Kwa saizi ambacho natamani nimiliki vingi tu, lakini mpaka nikipata hapo nitajua vingi, kwa sababu namshukuru Mungu vingi ninavyo. Kwa hiyo sasa ngoja tupate afu tuone tunataka tumiliki nini zaidi.